Na kuanzia sasa nataka uende ukakabidhishe ndoo na vifaa vyote vya usafi ambavyo ulikabidhiwa siku ambayo unaingia hapa ofisini. Na kuhusu hilo karatasi yako sitaki hata kuliona, kwa maana hakutakuwa na kitu chochote cha msingi.
Jamani bosi, hata hujanisikiliza unaniambia niondoke.
Hivi eti hata hatujaongea kitu, mimi nawe mimi nitakusikiliza nini?
Jamani, utafikiri tumeua. Hebu tusamehe watoto wa mwanaume mwenzio.
Nikusamee? Hivyo nakumbuka nishakusamee mara ngapi?
Umenisamehe mara ngapi? Si mara 4. Na maandiko anasema samehe 7 mara 70. Ndio kwanza ya 4 jamani.
Yaani unajibu simple kabisa la. Eti ndio kwanza ya 4 sijui niseme. Nisikilize. Hii ofisi ni mali yangu. Sijashare na ndugu yako wala mtu yoyote. Nachokitaka ondoka. Sitaki kukuona ofisini kwangu.
Hey, bosi, ungenisamehe tu bosi, mimi najijua. Hapa ndugu yangu kumestiri mtu ambaye tabia yake ilikuwa mwanzo sio nzuri. Naomba nistiri bosi, mimi najijua nitaenda kuwa mwizi. Nisamehe tu bosi wangu. Wewe uombe msamaha hivi, ina maana mke wako kweli kukosea akikomba msamaha huwezi kumsamehe. Sawa, mimi sio mke wako, sijui kahisi nimemaanisha hivyo, maana dunia yenyewe imechafuka hii.
I say toka.
No, Salima. Njoni taratibu mashetani wa kijijini, mtasamehewa, tulie. Nyana.
Wewe. Sitaki ya maigizo yako.
Anasema kiti usimfoke. Kiti asifukuzwe. Kiti asifukuzwe. Tutamwadhibu sisi wenyewe. Sababu mliompa ni kali.
Hebu toka hapa. Unajifanya umezimia eh?